Wafalme wa Pili mstari wa 26. Kwa sababu ya muda utaenda kusoma nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna huyu mwanamke mmoja akapita mfalme wa Israeli. Ndio nikuulize, rais wa nchi akipita nyumbani kwako, anajua kabisa unadaiwa ada ya watoto shuleni, unadaiwa hichi, unadaiwa hichi, unadaiwa hichi. Rais anapita kwenye nyumba yako pale, unafanikiwa kumpa mkono, ungemwambia nini? Huyu mwanamke akamwambia, bwana wangu, mfalme wangu, tulipatana na mwanamke mwenzangu tuchinje watoto, nianze wa kwangu alafu kesho ni wa kwake. Unajua yule mfalme akamjibuje? Bwana asipokusaidia mimi nitakusaidia nini? Hata kama mtu ana uwezo, usiwahi weka tegemeo kwake kwamba anaweza kukusaidia. Huyu ni mfalme wa Israeli, ni mtu mkubwa. Yule mama anaenda ili amsaidie angalau hata kula basi hizo siku mbili tatu, anamwambia kama Bwana asipokusaidia mimi nitakusaidia nini? Wewe ungejibiwa hivyo ungefanyaje? Ndio hii tunaanza kuwekeana bifu, tunaanza kumchukia mtu. Usimchukie mtu. Ila msaada sio lazima, ni upendo wa mtu kama anacho. Usiwahi mlaumu mtu kwa sababu hajakusaidia, ila mkumbushe tu matatizo yakaagi sehemu moja, yanahama. Ila msaada sio lazima.